Shalom, shalom, shalom pendwa, natumai uko sawa. Natumai ubuheri wa afya. Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekuwa nawe hadi wakati huu. Najua kwamba Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako. Kwa hivyo jitie moyo katika Bwana. Somo ya leo ni somo ambaye kwa wakati huu ni somo mgumu sana. Ni somo ambaye watu wengi wanajiuliza inawezekana vipi? Leo nataka nikuambie ama tujifunze, uombe Mungu na umshukuru Bwana. Omba Mungu na umshukuru Bwana. Unajua kuna watu wengi watajiuliza ni nini cha kushukuru. Ukiangalia uchumi inazidi kuzoroteka. Ukiangalia utawala mbaya, ukiangalia migomo kila mahali, unakosa sababu ya kushukuru. Lakini ningependa nikuambie uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna nguvu kwa kumshukuru Bwana. Kuna nguvu kwa kuomba. Ndio maana Yakobo anasema ukiwa kwa tatizo, ukiwa taabani, omba. Wakati ambapo uko kwa shida, jambo la maana, jambo la busara ni wewe kufanya maombi. Na wakati unaomba, hiyo ombi ikuwe na shukrani. Maana kile kitu ambacho uko nacho, kuna watu wengi wanaombea. Hatua ambayo umepiga, kuna watu wengi sana wanatamani wakuwe mahali huko. Kuna watu wengi sana maono yao ni maisha yako. Kwa hivyo watu wengi sana wakijitazama, waone rika zao, waone wale watu ambao walisoma nao vile wamebobea, wanaanza kuwa na stress, msongo wa mawazo. Oh, nikijitazama ile kazi ambayo nafanya na wale ambao tulisoma nao wako mbali sana. Watu wamenunua magari, sina gari. Watu wamenunua pikipiki, sina pikipiki. Watu wamejenga, sijajenga. Kwa hivyo unakosa sababu ya kumshukuru Bwana. Leo ningependa nikutie moyo, nikwambie katika hiyo hali mshukuru Bwana na usikose kuomba. Kuna maagizo Paulo aliwapa kanisa wa Kolosai, na hii ni maagizo ya maana sana. Ni maagizo ambayo ningependa hata wewe utilie maanani. Maagizo ya kufanya ombi pamoja na kumshukuru Bwana. Tukisoma Wakolosai 4:2. Wakolosai 4:2. Maandiko inasema, dumuni katika sala, na mnaposali muwe waangalifu na kumshukuru Mungu. Kwa hivyo Paulo anasema mambo haya, watu wadumuni. Kimombo inasema persistent, yaani watu wasitulie, usichoke kuomba. Yaani tunadumu kwa maombi. Unaomba asubuhi, unaomba saa 7, unaomba jioni, unaomba wakati wa usiku. Wakati usingizi umepotea ni wakati pia mwafaka ya kuomba. Ndio maana Paulo anaambia kanisa wa Kolosai waombe, wadumu kwa maombi. Kimombo inasema wakuwe persistent, waombe kila wakati, wasichoke kuomba, alafu wakuwe watu ambao ni waangalifu. Waangalifu maana Mungu anaweza kuwa alikujibu, lakini wewe unataka maombi ijibiwe namna hivi, lakini Mungu ako na njia yake, ako na mbinu yake, ako na mipango yake, ako na vile mfumo ambaye anavyojibu maombi. Kwa hivyo wakati tunaomba tunakuwa waangalifu, na Yesu alisema mara mingi sana, ombeni na mkuwe waangalifu. Kwa hivyo wakati unaomba ukuwe mwangalifu, alafu mshukuru Mungu. Usikose kumshukuru Mungu. Mambo inaenda saa zingine mrama, saa zingine mambo yako hayasongi, lakini usikose kumshukuru Mungu. Unaona giza, unafanya lolote, unaona nyota, lakini nataka nikuambie usikose kumshukuru Mungu. Watu wengi wanajiangalia, wanaona maisha yao, wanajiuliza wataelekea wapi. Wamepewa ilani, ho, ikifika siku fulani ukuwa umetoka. Anajiuliza itaanzia wapi. Pia pale omba Bwana, uwe mwangalifu na umshukuru Bwana. Kuna watu wataanza kuongea vibaya.
Shukuru Bwana kwa ile muda umekuwa mahali pale, amekulinda, amekuhifadhi. Mshukuru Bwana. Kuna watu pengine unaenda saa 7 kama hivi sasa, unaenda unaona pale hotelini watu wameagiza kuku, watu wameagiza samaki za kupakwa, watu wanakula biriani, na wewe uko pale na 20 ile ambayo unaweza kuitisha pengine chapati choma, hata haitoshi githeri. Hata kwa hiyo chapati choma, mshukuru Mungu. Ambia Bwana asanti, maana kuna watu wengi wanalala njaa. Kuna watu wengi wakati unatembea hapa mitaani, unaona kuna watu wanaishi kwa hema. Karne hii watu wanaishi kwa hema, wewe uko kwa nyumba na bado hauna wakati ya kumshukuru Bwana. Unaangalia tu wale wengine, unaona mimi siishi kwa ile orofa, unaanza kuwa na msongo wa mawazo. Shukuru Bwana kwa chochote ambacho uko nacho. Shukuru Bwana kwa kiwango chako cha elimu. Shukuru Bwana kwa kitu ambacho uko nacho. Shukuru Bwana kwa ndoa. Unajua kuna watu wengi sana wanaona, wanadharau wake zao ama wanaume wao, maana wanaona huyu hawezi kunipeleka mahali kama likizo. Shukuru Bwana kwa huyo mume wako. Kuna watu wengi sana wanatamani wakuwe kwa ndoa. Kuna watu wengi sana wanatamani wakuwe mahali ambapo uko. Ndio maana uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Akaambia kanisa wa Kolosai waombe, wakuwe waangalifu na pia wamshukuru Bwana. Huyu mwenye ameandika kitabu hichi ni mtu ambaye aliteswa sana, ni mtu ambaye alipitia changamoto nyingi, ni mtu ambaye aliumia, ni mtu ambaye alitoroka kifo mara nyingi, lakini bado anafunza kuhusu kumshukuru Bwana. Ni mtu alipitia moto, wewe hakuna kitu umepitia na bado hauna wakati ya kumshukuru Bwana. Aliona jambo njema ni kumshukuru Bwana, maana wakati ambapo unamshukuru Bwana utatoshelezeka. Wakati utamshukuru Bwana, Mungu ataona huyu ni ule wa kuongezewa. Tuone kwa mfano kwa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe tunajifunza, maana Paulo anasema anaiga Yesu. Yesu pia aliishi maisha ya kumshukuru Bwana. Yesu aliishi maisha ya kuomba na kumshukuru Bwana. Kwa hivyo kanisa, watumishi wa Mungu, usiangalie huduma yako uanze kukua unasema ni kama Mungu hayuko. Shukuru Bwana kwa hiyo huduma. Kuna watu wengi sana wanatamani kuwa na huduma lakini hawana hiyo uwezo. Shukuru Bwana kwa hiyo huduma. Wacha kusema ati yo, mimi siko kwa runinga, mimi sina watu, oh, mimi sina vyombo. Unakosa sababu ya kumshukuru Bwana. Shukuru Bwana hata kama una kitu chochote, hata kama una kinanda, hata kama una gita, shukuru Bwana. Hata ukiwa na wafuasi watatu, shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa watoto. Kuna watu wanadharau mpaka wanaona ni kama hawana kitu. Shukuru Bwana kwa hao watoto. Kuna wale wametamani kuwa nao lakini hawajapata hiyo uwezo. Kwa hivyo shukuru Bwana katika kila hali. Angalia vile Yesu alivyoshukuru Bwana na nini ilitokea. Ndio maana ni vyema tumshukuru Bwana. Kuna wakati mambo inakataa, unasukuma unasukuma inakataa, usikose kumshukuru Bwana. Kuna wakati uko kwa majonzi, usikose kumshukuru Bwana. Kuna wakati we ni mgonjwa, usikose kumshukuru Bwana. Katika kila hali mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Tukisoma kitabu cha Luka 9, Luka 9 mstari ule wa 15, maandiko yanasema wanafunzi wakafanya walivyoambiwa, waketisha wote. Kisha Yesu akaitwaa ile mkate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake Wawagawie watu. 17, watu wote wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya chakula, wakajaza vikapu 12. Huyu ni Yesu. Yesu baada ya umati umekuwa mkubwa, akauliza mitume, hao watu wafanye vipi? Hao watu wakasema wako wengi sana. Yesu akauliza kuna nini? Mitume wakasema tuko na samaki wawili na mikate mitano. Yesu akasema ambia watu wakae. Yesu akachukua hizo toleo, akaomba, akavibariki, akamshukuru Bwana. Na Mungu aliweza kufanya miujiza. Maana wakati ambapo umeomba Bwana na umemshukuru, miujiza lazima itendeke. Mungu akafanya, akasababisha wale watu wakalishwa, wakatoshelezeka na kukakuwa baka na mabaki. Kwa hivyo maisha yako, wakati ambapo unamtambua Bwana, wakati ambapo unaomba, wakati ambapo hujasahau kumshukuru Bwana, miujiza itafanyika. Watu wanaenda kwa madhehebu kutafuta miujiza, lakini siri ya miujiza ni kuomba na kumshukuru Bwana. Maana ukishukuru Bwana, Yesu alishukuru kabla ifanyike na ikatendeka. Shukuru Bwana hata kama huna kazi. Shukuru Bwana, mwambie Bwana, najua kwamba unaniandalia kazi, najua unaniandalia kitu njema, najua unaniandalia kizuri. Mshukuru Bwana kabla itokee na utaona miujiza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa somo ya leo. Bwana, siku ya leo tuwezeshe tukushukuru wakati wowote Bwana, maana unasikia maombi. Tubariki, utuinue, tupiganie vita, maana vita ni vyako. Tuweza kuandaa farasi kwa vita, lakini uongozi, ushindi natoka kwako. Tuonekanie, utulinde, utuhifadhi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.